Mali za mifugo, kuhakikisha kuwa rasilimali za mifugo na uvuvi zinaendelezwa na kukuzwa katika mazingira endelevu kwa ajili ya ukuzaji wa uchumi na maendeleo, kuboresha maisha ya mwananchi na nchi. Tuimbe. Mifugo ikikua, uchumi unakuwa, Tanzania inakuwa. Tulinde rasilimali zetu, Uvuvi ukikua, uchumi unakuwa, Tanzania inakuwa. Pongezi kwa wizara. Mifugo ikikua, uchumi unakuwa, Tanzania inakuwa. Tulinde rasilimali zetu, Uvuvi ukikua, uchumi unakuwa, Tanzania inakuwa. Pongezi kwa wizara. Ayelele, ayelele mama, ayelele.
Hujambo na karibu katika kipindi hiki cha Mifugo na Uvuvi ambacho huletwa kwako na Wizara ya Mifugo na Uvuvi kwa lengo la kufahamisha fursa mbalimbali zitokanazo na sekta za mifugo na uvuvi na namna unavyoweza kujikwamua kiuchumi kutokana na fursa hizo. Pamoja na wote utakaowasikia katika kipindi hiki, jina langu ni Omari Mtamike na leo tutaangazia namna Wizara ya Mifugo na Uvuvi kwa upande wa sekta ya uvuvi ilivyodhamiria kuongeza nafasi za ajira kwa vijana na kiwango cha upatikanaji wa samaki nchini kupitia programu maalumu ya Atamizi. Sote tunafahamu kuwa kila mwaka idadi ya wahitimu wa kada mbalimbali kutoka vyuo vikuu na vile vya kati inazidi kuongezeka, huku serikali ikipambana kuhakikisha nguvu na jitihada walizotumia kukwaa elimu hiyo haviendi bure. Na ndiyo maana Wizara ya Mifugo na Uvuvi kwa upande wa sekta ya uvuvi ikaja na programu maalum itakayowawezesha vijana si tu kujiajiri bali kuajiri wengine kupitia mnyororo wa thamani wa mazao ya uvuvi. Wao wameita programu hiyo kwa jina la Atamizi, na ili kufahamu kwa nini waliita hivyo, huyu hapa ni Profesa Mohamed Sheikh ambaye mbali na kuwa mkurugenzi wa utafiti, mafunzo na ugani kwa upande wa sekta ya uvuvi, idara yake ndio mratibu mkuu wa programu hiyo. Hebu tumsikilize.
Lengo kuu ni kuwawezesha vijana ambao wanamaliza vyuoni pamoja na vyuo vya kati na vyuo vikuu na hata wale ambao hawajaenda vyuoni ili waweze kuwa na skills au maarifa zaidi kwa ajili ya kujiajiri. Tunajua kuwa taifa au dunia inakumbwa na changamoto kubwa ya kukosa ajira. Na tatizo hili haliwezi kutatuka kwa kwenda vyuoni peke yake. Vyuoni unapata elimu nzuri, lakini kuna maarifa, hasa maarifa ya kibiashara, ubunifu na ujasiriamali. Hiki ni kitu ambacho kama tutaweza kuwapa vijana wetu, wanaweza kujiamini, wanaweza kupata mikopo na wanaweza wakajiajiri, lakini kubwa ni kuwa na makampuni ya kuajiri wengine. Na hii sio maajabu. Kuna makampuni mengi ambayo yametokana na programu hii inayoitwa kwa Kiswahili inaitwa Atamizi au incubation, na maana yake ni kuwa unawaweka vijana ambao wanakuja na mawazo mapya, mawazo ambayo yana ubunifu katika kutengeneza maarifa zaidi na kutengeneza makampuni na kuajiri wengine. Kwa Tanzania kuna mifano mingi tu. Sasa kwa upande wa uvuvi tumeanza na vijana 500. Mwakani tunategemea kuwa na vijana 750, na hali itakuwa inaendelea kila miaka inavyoendelea. Tumeanza na vijana katika sehemu za ukuzaji viumbe maji au aquaculture. Tunatumia model maalum ambayo tunawatumia wenzetu wa private sector, sekta binafsi, kwa sababu tunajua kuwa sekta binafsi wamewekeza sana katika aquaculture au katika sehemu ya uvuvi. Kwa hiyo vijana wetu wanakuwa absorbed mle. Tungeweza kuweka peke yao, lakini tunataka wapate yale maarifa zaidi, na yale maarifa unapata kwa mtu ambaye tayari, hasa private sector, watu wa sekta binafsi, hawa wao wako serious sana na wanatengeneza faida. Kwa hiyo ukimpeleka kijana Pamoja na kupata mambo mengine, lakini pia anapata ule ujasiri wa sekta binafsi. Tumeanza kwa vituo 16. Tunashukuru kwa wenzetu wa sekta binafsi kwa kutukubalia kuhost hawa vijana ambao watakaa kwa muda wa miezi 3. Tunaamini wakitoka pale watakuwa wameiva. Na ile sio kuwa wanakwenda kufanya training, kwa sababu hawa wanapokuwa shule wanafanya yale mafunzo kwa vitendo, lakini kuna vitu vya ziada ambavyo wanapata wakati wanakuwepo pale. Mfano, kupata mbinu bora za kupata mikopo benki. Vile vile namna gani ya kupata masoko, lakini kubwa zaidi ni namna gani wanabadilisha ile mindset. Yaani wao sio kwamba mtu unapomaliza shule unakimbilia kuajiriwa, unazunguka na diploma na certificate zako nyingine kwa ajili ya kuajiriwa. Tunataka tubadilishe hii ecosystem ya kuwa mtu akimaliza shule anatengeneza biashara na ile biashara anaajiri wengine, ambayo hii itasaidia sana katika kufanya nguvu kazi yetu ya taifa iweze kuwa ni productive. Katika awamu hii kuna, kama nilivyosema, kuna vituo vya serikali na kuna vituo vya private sector, na tumeanza zaidi katika ukanda wa Ziwa kwa sababu kule Lake Victoria kuna biashara kubwa kwa upande wa ukuzaji viumbe maji au aquaculture, lakini pia baharini kuna shughuli nyingi za mwani pamoja na majongoo bahari au matango bahari kama wanavyoita siku hizi kwa Kiswahili. Lakini vijana wamehamasika sana, na katika sekta zetu za uvuvi na ukuzaji viumbe maji, wakimaliza cohort hii na wakiendelea zaidi, basi tunaahidi kuwa mapinduzi makubwa yatatokea katika kuongeza idadi ya vijana katika sekta, lakini pia kubwa zaidi ni kuweza kuongeza uzalishaji katika sekta hii.
Naam, vijana wakachaguliwa na wakaelekea vituoni kwa ajili ya kuatamiwa ili watoke na maarifa yatakayowawezesha kujiajiri. Kipindi hiki kilizungumza na wasimamizi wa programu hizo huko vituoni ili kufahamu ni yepi hasa waliowafundisha vijana hao. Na hapa tunaanza na msimamizi wa kituo cha ufugaji na uuzaji wa samaki Tanlapia kilichopo Bagamoyo mkoani Pwani, Bi Farida Buzohela.
Kitu ambacho wamekipata au tumewawezesha kama TANLAPIA, cha kwanza ni wao kuwajengea uwezo wa kuweza kujisimamia na kufanya shughuli za aquaculture wao kama wao. Tumewaelekeza namna ya kuzalisha vifaranga, tumewaelekeza namna ya kufanya grading kwa vifaranga, tumewaelekeza namna ya kutengeneza chakula cha sex reversal kwa ajili ya vifaranga, lakini pia tumewaelekeza namna ya kuwalea samaki kupitia HapaNet material kwa muda ili kuweza kufikia uzito wa gramu 20 mpaka 25 wakiwa kwenye hapa na sio kwenye bwawa. Lakini pia tumewaelekeza namna nyingine ya ufugaji rahisi zaidi, tunasema ufugaji wa asili kwenye mabwawa. Tumeanza kuelekeza vitu hivyo kwa sababu ndio vitu vya mwanzo kabisa mkulima ama mfugaji wa samaki anatakiwa kuvitambua. Cha kwanza anatakiwa kutambua ardhi, cha pili anatakiwa kupata wazazi bora, cha tatu anatakiwa kupata mbegu bora, na cha nne anatakiwa kupata chakula bora. Kwa hivyo ni vitu ambavyo tumeanza navyo kuwaelekeza kwa sababu ni vitu ambavyo au ni moyo wa shamba. Moyo wa shamba tukiwa tunamaanisha kwamba ni sehemu ya kuzalishia mbegu. Kuna baadhi ya wanafunzi ambao tuliwapata wamesoma kozi tofauti, ambao wamesoma fisheries in general na sio ufugaji wa samaki. Kwa hiyo tuko nao kuwashape na kuwatengeneza kuhakikisha kwamba wanapata kitu ambacho wamekitarajia kukipata ambacho ni ufugaji wa samaki. Cha kwanza kabisa napenda kumpongeza mama yetu, Mama Samia Suluhu Hassan, kwa kuliona na kutuona watu wa sekta ya uvuvi na kuamua kutusapoti. Hilo ni jambo ambalo nakupa pongezi kubwa sana na tunashukuru sana kwa sababu ufugaji wa samaki watu walikuwa wanauchukulia ni kitu cha kujaribu, lakini kumbe ni biashara ambayo mtu anaweza akafanya ikamwongezea kipato, lakini pia ikaiongezea serikali kipato pia. Tunaomba wazazi muweze kuwapeleka vijana wakasome na wakapate elimu ya ufugaji wa samaki kwa sababu ni njia pekee ambayo tutaweza kujiokoa Kama Tanzania, lakini pia kufikia lengo la uchumi wa bluu.
Utaratibu wa serikali kuleta vijana hao Atamizi kwa ajili ya kujifunza, mimi naona ni jambo zuri sana. Kwanza wamechelewa kwa sababu serikali huwa inatoa vijana wanaosoma kwa mfano SUA pale university, wanakuja wanafanya mazoezi ya siku 30 ambao ni mwezi mmoja, kitu ambacho kwa kweli mwanachuo hawezi kuwa amepata elimu yoyote ya kutosha. Wanafanya kitu ambacho ni kidogo sana.
Moja ya vitu tulivyokuwa tunawafundisha ni kuhusu uchumi wa bluu, jinsi ya kuitumia maziwa yetu, mito yetu, bahari yetu kwa ajili ya kujipatia kipato, kujikwamua na maisha na kujiajiri vile vile. Kwa hiyo walivyofika tuliwagawa katika makundi 6 na kila kikundi kisipungue watu 6. Kwa hiyo tukawapa kazi tofauti tofauti. Hapa kazi ya kwanza tuliwapa ilikuwa ni ya kuhusu mradi wa ufugaji wa samaki katika eneo dogo, teknolojia mpya ambayo tunaita RAS. Tuliwapa na kuna mabwawa ya samaki kwa ajili ya ufugaji samaki kibiashara. Lakini kwenye swala hizi za mambo ya bahari kama simbi, usafirishaji wa simbi, kamba kochi, kaa na majongoo bahari na mwani, hivi tunawafundisha wote kwa pamoja. Kwa hiyo wakati wa bamvua ambako maji yanatoka mengi ndo tunafanya hizi shughuli za baharini. Lakini wakati sio wa bamvua ndo kila kikundi kinarudi kwenye shughuli zake za kwa ajili ya ufugaji wa samaki wa kawaida kwa ajili ya kujiajiri. Na tumewaelekeza jinsi ya kujenga vizimba kwa ajili ya ufugaji wa jongoo, kwamba unaweza ukafanya ufugaji wa jongoo ukachanganya na mwani kwenye kizimba hicho hicho kimoja kwa ajili ya kujiongezea kipato. Hayo yote mafunzo tumewafundisha kwa nadharia na vitendo, na tumewapa kazi ya kujenga kizimba kimoja kama cha mfano chenye ukubwa wa mita za mraba 900 ambayo ni 30, kila upande una 30 mita ukubwa huo. Kizimba hicho kina uwezo kwa kuanzia kwa msimu wa kwanza kina uwezo wa kubeba jongoo 2000, na kibiashara ndio inashauriwa kuanza na kizimba chenye ukubwa huo.
Na sasa hebu tupate ushuhuda kutoka kwa Bi Stella Masai anayeshiriki programu hiyo kwenye kituo cha Kasengenya Fish Farm kilichopo Ukerewe na washiriki wengine kutoka vituo vya 27 KJ kilichopo Rorya, kituo cha Sota kilichopo Musoma na Tanlapia kilichopo Bagamoyo mkoani Pwani, wakisadiki yale yaliyosemwa na wasimamizi wa vituo vyao.
Tunajivunia kwanza kuwa mmoja ya watu tuliochaguliwa na tunamshukuru Mama Samia Suluhu akiwa kama rais wa nchi ya Tanzania. Tunanufaika kwa namna nyingi. Kwanza tunapata ujuzi, pia tunapata fursa ya kuwashauri wakulima wanaojihusisha na ufugaji, hasa ufugaji wa samaki. Tuna gain mambo mengi kama uzalishaji kwa vitendo, maana tulivyokuwa chuo tulikuwa tunafanya theoretical, lakini hapa tuko practical. Kama mnavyoona tunashona nyavu, tunavua samaki, tunapandikiza, tunajifunza namna na system nzima uzalishaji wa samaki kuanzia stage ya sifuri mpaka stage ya kwenda sokoni. Shule nilijifunza namna ya kutengeneza vizimba vya samaki, yani cage, bila kufanya kwa vitendo. Lakini hapa nilipokuja Kasengenya Fish Farm nimejifunza namna ya kutengeneza cage na namna ya kuenda kuiweka kabisa kwenye natural water body, yani ziwani, kuiset. Nimejifunza pia namna ya kutengeneza mabwawa kwa vitendo. Kama mnavyoona mabwawa yote haya tumetengeneza sisi kama wanufaika wa mafunzo ya uvuvi atamizi kwa vitendo. Matarajio yetu ni kupunguza kasi ya vijana kukaa mitaani waliohitimu. Tunamaanisha ni kujiajiri wenyewe na sio kutegemea kuajiriwa, kwa sababu haya mafunzo yametusaidia kwa kiasi kikubwa kuona kwamba tunaweza kujiajiri hata tusipoajiriwa. Tunaweza sisi kama vijana tuka create magrupu, vikundi, au mtu mmoja mmoja akasimama kwa nafasi yake kaanzisha saiti yake au shamba lake na akaanzisha uzalishaji, tukapunguza janga kubwa la umaskini ambao linakumba vijana wengi kwa sasa nchini Tanzania. Kwa kweli ninawashauri kama serikali upande wa mitaala wabezi sana kwenye vitendo, maana wanabezi sana kwenye theoretical. Tunasoma tu, unakuta mtu kasoma sawa mambo ya aquatic organism, lakini ukimwambia ni wapi hawajui. Kwa amesoma tu kwa notes na nini, lakini kwa vitendo hajui chochote. Kwa kidogo aboreshe kwenye vitendo zaidi. Kiukweli napenda kuwasa sana mabinti, hasa wenye imani au mtazamo kwamba hawawezi. Hebu niangalieni, mimi ni msichana lakini Ninaweza kuingia ziwani, ninaweza kupiga mbizi, ninaweza kuzamia kule chini, ninaweza kufanya vitu vyote, yani siogopi maji, siogopi chochote kwa sababu ndani yangu kuna ile kitu inaitwa ninaweza. Kwa hiyo nawashauri sana wasichana wasiwe na mawazo hasi kwamba mimi siwezi, mimi siwezi mambo ya uvuvi, wavuvi ni wanaume tu. Hapana. Rais ni mwanamke, mawaziri wapo wanawake, pia hata sekta ya uvuvi tunaweza kusimama kama wanawake na tukanyanyua uchumi wa nchi kupitia mambo ya uzalishaji katika mfumo wa ufugaji wa viumbe maji. Wanaume pia nataka kuambia kwamba ile taswira ya kwamba sisi hatuwezi waitoe, kwamba sisi tunaweza kufanya kama wao, lakini hatuwezi kuwa juu yao kwa sababu mwanaume ni mwanaume tu. Pia napenda kuambia watusapoti na tushirikiane nao kuhakikisha kwamba tunasogeza gurudumu la mifugo na uvuvi mbele na kwa kasi kabisa. Mtazamo wangu mimi kama kijana na mnufaika mafunzo ya uvuvi atamizi ni mkubwa sana, kwa sababu naona kufanikiwa, sioni umaskini mbele yangu, naona ushindi mkubwa sana. Kwa nashukuru sana kwa nafasi hii.
Binafsi napenda kuishukuru serikali kwa kutupa nafasi hii na fursa hii kama vijana tuweze kuja kujifunza kwa vitendo kwenye mafunzo haya. Kwa ufupi naweza nikasema mafunzo haya ni mazuri kwa vijana na yatatusaidia kufikia malengo na kuweza kusaidia taifa kwa ujumla kwa kuweza kuongeza uzalishaji hususan kwenye sekta hii ya uvuvi.
Fursa hii ya mafunzo ya atamizi ya uvuvi tumeifurahia na tunaishukuru serikali na tunaomba iwe endelevu kwa sababu itasaidia kuboost sekta yetu ya uvuvi nchini. Kwa mafunzo haya yatasaidia vijana kuendelea kujiajiri, kuziona fursa, kwa sababu wanavyotembea, wanavyozunguka katika maeneo mbalimbali, katika miradi mbalimbali, tukiona miradi inavyoendelea kufanyika, inafungua akili zaidi watu na vijana, lakini pia inawamotivate kuanzisha na wenyewe miradi yao binafsi, ambayo hiyo itasaidia kukuza sekta ya uvuvi nchini kwa nchi yetu ya Tanzania.
Kitu ambacho nilikuwa naomba niweze kuifikishia Wizara ya Mifugo kuhusiana na mambo na elimu hiyo ambayo wanaitoa ya vitendo zaidi atamizi, wangeweza kugawanyisha alau kwenye sehemu mbalimbali za ukuzaji viumbe maji. Maana tumegusia tu kwenye ukuzaji tu. Nadharia ambayo tumejiwekea kichwani ni ukuzaji tu. Mimi nikishahitimu mafunzo ya ukuzaji viumbe maji na uvuvi, niende nikafuge samaki, niende nikafuge samaki. Ila hapana, si kweli, kwa sababu kuna baadhi ya fursa ziko mbalimbali bado hatujazigusa, ikiwemo kama unavyoona hiki kizimba. Hiki kizimba hakijatengenezwa nchini Tanzania. Kwa hiyo unaona kuna uhitaji mkubwa sana wa hivi vizimba na inaonyesha kwamba mpaka hapa Tanzania vimefika, kwa hiyo kuna uhitaji wa hivi vizimba. Kwa hiyo tuweze kusambaza kwenye vituo vya viwanda vinavyotengeneza vizimba kama hivi, tuweze kupata ujuzi, ikiwezekana tutengeneze sisi binafsi wa Tanzania kitu ambacho kilicho bora zaidi. Kuna vizimba, kuna neti, kuna vifaa mbalimbali ikiwemo hata uwekezaji kwenye uvuvi wa dagaa, uvuvi wa samaki wakubwa. Kwa hiyo nilikuwa naomba serikali walipokee hilo kuweza kusambaza mafunzo haya kwa nguvu kubwa na bila kuchoka, na sisi tupo tayari kwa 100% kuweza kuyapokea na kuyatendea kazi.
Namshukuru Mungu kwa maono aliyoyaweka kwa rais wetu ili aweze kufanya hichi kitu. Ni kitu ambacho hakijawahi kufanyika Tanzania, kwa hasa kwa hizi wizara ambazo ni wizara za production. Nimeweza kunufaika kwa kujifunza mambo mengi ambayo hatukuweza kuyasoma darasani, lakini tumeweza kuyapata huku ambako tumeweka watamizi. Tumeweza kufahamu jinsi gani haileta zinaweza zikafungwa kukawa na saturated ya DO, dissolved oxygen, yani ile hewa unyevu ambayo inapatikana kwenye maji inakuwa ni kubwa. Vile vile tumeweza kuona bwawa moja la sentimita 7 kwa 20. Tulikuwa tumezoea kwamba unaweza kuweka samaki 3000 hadi 2000. Lakini kwa huku tunaona kwamba samaki wanaowekwa wanaweka samaki kuanzia 30,000 mpaka 50, muda mwingine hadi laki. Na wanafanyiwa management na wanakuwa kwa wakati ambao umekuwa arranged na ile management. Kitu kingine tumeweza kujifunza Ukuaji wa samaki kwa haraka kwa kutumia fatting. Hawa wananunua chakula kutoka Namibia, wanaleta chakula ambacho ni cha kunenepesha, kama vile ng'ombe anavyonenepeshwa na samaki wananenepeshwa kwenye mabwawa. Samaki ananenepeshwa na anakuwa, results tunaziona kwa sababu tunavua samaki wa kilo moja kwa kilo moja mpaka kilo moja na point, lakini walio wengi tunaanzia gramu 600 mpaka hiyo kilo moja. Ni mafanikio makubwa sana ambayo tumeyaona tofauti na huko kwingi tulikopitia. Kitu kingine tumeweza kujifunza mzunguko wa maji, tunasema IPRS. Maana yake ni nini? Kuna mfumo ambao unatengenezwa wa mabwawa, yanachimbwa mabwawa makubwa. Bwawa moja tumezoea kuona kwamba bwawa moja ni dogo, lakini huku tumeona bwawa linachimbwa bwawa hata la eka 5. Alafu katikati kunatengenezwa zile cells. Cells ni vyumba vidogo vidogo ambavyo wanaweka samaki kwa wingi. Kwa hiyo unavyo manage zile samaki za kwenye cells, kuna samaki wengine wanakuwa nje ambao wanakuwa ni untarget fish. Baadaye wakati kuja kuvuna unaweza ukashangaa ndani ya cells umevuna labda tani 50 na nje ukavuna tani 50. Kwa hiyo ni manufaa makubwa sana ambayo tumeweza kuyaona. Tunamshukuru mama. Ni hela nyingi zinatolewa. Kwa mfano kwa upande wetu wa wizara, mimi nikipiga hesabu haraka haraka, kwa mwezi wanatoa milioni 30 kwa atamizi tu. Kwa hiyo naamini kwamba baada ya mafunzo haya tutawezeshwa pia, na tulishaahidiwa kuwezeshwa ili tuweze kufanya kitu ambacho ni positive kwa taifa letu, pia katika wizara yetu. Wizara yetu tunaangalia kwamba samaki saizi wanapotea kwenye maziwa, wanapokea baharini. Hasa tunatarajia kwamba tutaanzisha ponds, tutaanzisha vitu miradi mingine kutokana na hii ambayo tumejifunza, ili tuweze kufika sehemu husika, itusaidie sisi tutengeneze ajira hata za watu wengine.
Ule usemi wa asiye na shukurani ni mfuasi wa shetani hauwezi kutumika kwa vijana wanaoshiriki programu hii, kwani wanakiri hatimaye wamepata suluhu ya changamoto ya ukosefu wa ajira iliyokuwa ikiwasumbua kwa muda mrefu. Na hapa bila kupepesa macho hawakusita kuanza kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kuja na mpango huu kabambe kabisa.
Tunamshukuru sana Mama Samia na serikali yake kwa kuamua kutuunganisha sisi vijana ambao tumemaliza miaka tofauti tofauti, tuko mtaani hatuna ajira. Especially kwa sisi wanawake. Hii ni fursa kubwa kwetu ambayo itatusaidia kuondokana na kujiingiza katika mambo yasiyofaa. Tunamshukuru sana mama, tunaishukuru serikali kwa sababu ukimwelimisha mwanamke au ukimpa chanzo mwanamke cha kufanya, ataachana na vitu vyote, kuingia katika makundi mabaya, atasaidia katika familia yake, atasaidia katika ukoo wake, atasaidia pia katika taifa au kijiji ambacho anatoka. Tunashukuru pia uongozi wa Wizara ya Uvuvi ambao wao waliona hii fursa kwa wanafunzi ambao wamemaliza na wako mtaani, hawana shughuli ya kufanya, wakaamua kutusaidia sisi vijana, tukiwemo sisi watoto wa kike. Asanteni sana kwa hili kwa sababu limetusaidia. Kwa mfano, kuna ambao wamemaliza muda mrefu, tupo tu mitaani, hatujapata ajira rasmi, tunahangaika. Lakini kupitia fursa hii tumejifunza mambo mbalimbali, tumejifunza ufugaji wa jongoo bahari, tumejifunza jinsi ya kulima mwani, tumejifunza jinsi ya kutengeneza sehemu ambazo zinafaa kwa hizi fursa za bahari, hasa katika ukanda huu wa bahari. Tunashukuru sana kwa kujua hii fursa ya uchumi wa bluu kupitia kanda hii ya Pwani.
Tunashukuru sana hii Atamizi kwa maana kuna mengi sana tunajifunza. Kuna vitu vingi tulikuwa tunajifunza tukiwa vyuoni, lakini tulikuwa tunajifunza kama theory, lakini sio kwa nadharia kama hapa. Hapa tunajifunza vitu kwa vitendo, kwamba kule tulikuwa tunajifunza tu kwenye makaratasi, lakini hapa tunakuwa ni reality. Kama tulikuwa tunasikia jongobari, hapa wengi wetu wengine jongobari tulikuwa tunamuona tu kwenye Google au YouTube, lakini tumefika hapa ndo tunaona kitu kama hiki. Tunavyoambiwa jongobari anafananaje, ndo tunakuja tunamuona, tunavyoeleza sifa zake tunakuwa tunaziona kwa macho. Kwa hiyo tunamshukuru sana pia Mama Samia kwa kutuwezesha vijana kuweza kupata hii elimu, kwa maana tuna matarajio mengi makubwa ambayo tunayawaza kuyafanya baada ya kutoka hapa. Kuhusiana na swala la ajira, hiki kitu kimetukomboa kwa namna moja ama nyingine, kwamba tunajua vijana tunakuwa tumepata shughuli za kufanya tofauti na kukaa vijiweni au kukaa tu sehemu nyingine kuweza kufanya mambo ambayo sio ya msingi.
Uzuri na mafanikio ya programu hii yamezua shauku ya watu kutaka kufahamu awamu ijayo itakuwaje. Tuungane tena na mkurugenzi wa utafiti, mafunzo na ugani kwa upande wa sekta ya uvuvi, Profesa Mohamed Sheikh, akiweka wazi Namna wanavyotarajia kuutekeleza mpango huu kwa awamu ijayo.
Kwa mwakani tutajaribu kutanua wigo, sio katika aquaculture peke yake, tutakwenda mpaka katika mambo ya processing. Tunajua sasa hivi kuna mazao mengi ya uvuvi ambayo changamoto kubwa ni value addition, kuongeza ubora. Kwa hiyo hiyo ni sehemu nyingine ambayo vijana watakaokuja katika awamu ya pili tutawaelekeza kule. Lakini pia tunajua kuwa wavuvi wetu wengi ni wadogo wadogo, hata vyombo vyao ambavyo wanatumia katika shughuli za mavuvi ni vya kizamani. Kwa hiyo tunataka kufanya mapinduzi ya kuwa wavuvi wetu wawe na vyombo vya kisasa, wawe wanaweza kufika maji ya kina kirefu. Kwa hiyo cohort nyingine tutahakikisha kwamba tuna diversify, yani tunatanua wigo na tunawapeleka katika sehemu nyingine, mfano ya kutengeneza maboti, sehemu ya kutengeneza vizimba, zote hizo ni ajira, sehemu ya kuprocess samaki, ya kuchakata samaki, na pembejeo nyingine kwa ajili ya uvuvi. Kwa hiyo huu ni mpango mkubwa wa sekta ya uvuvi, na tuna imani yatakuwa na matokeo makubwa. Vijana, hii ni nafasi ya dhahabu, wanatakiwa waichangamkie, kwa sababu mtu anayekusaidia kujenga uwezo wako kwa ajili ya kujitegemea na kuwasaidia wengine, hiyo ni njia nzuri ambayo serikali inajenga mazingira wezeshi. Kwa hiyo miongoni mwa mazingira ya wezeshi ni kuwafanya vijana wetu waweze kuajirika, lakini kubwa zaidi wawe na mtazamo chanya wa kuweza kujiajiri kwa kupitia fani ya uvuvi pamoja na ukuzaji viumbe maji. Miongoni mwa vitu ambavyo wanasaidiwa ni kuandika maandiko ya kibiashara. Kwa hiyo tunategemea ndani ya miezi mitatu wakimaliza, vijana wale wanajiorganize pamoja na wanakuja na maandishi ya kibiashara ambayo ni bankable, yanaweza yakapata fedha. Whether serikalini kuna vitu ambavyo kuna window, kuna dirisha la kuweza kupewa hizo fedha kwa kupitia uwezeshaji, lakini hata mabenki binafsi, mabenki ya kibiashara yameonyesha nia nzuri ya kuwasaidia hawa vijana. Kwa hiyo wito wangu kwa vijana ni kuwa wachangamkie hii fursa, na wanapokuwa katika vile vituo au katika haya mafunzo wahakikishe kuwa wanayatendea haki ili wasipoteze muda, na pia iwe ni chachu kwa wengine waone kuwa kuna learning by doing au by seeing. Wengine wakiona kitu ndo wanaamini. Kwa hiyo wakiona kuwa vijana 200 wamemaliza na vijana 150 wameweza kujiajiri na pia wameweza kuajiri wengine, naamini baadaye maombi yatakuwa ni mengi sana kama tulivyowapata katika sehemu ya mwanzo.
Bila shaka umepata fursa ya kufahamu namna Wizara ya Mifugo na Uvuvi kwa upande wa sekta ya uvuvi ilivyodhamiria kuongeza nafasi za ajira kwa vijana na kiwango cha upatikanaji wa samaki nchini kupitia programu maalum ya Atamizi. Na kwa nukta hiyo, kipindi hiki kilicholetwa kwako na Wizara ya Mifugo na Uvuvi hakina la ziada. Na kwa niaba ya wote waliosikika, kitengo cha mawasiliano serikalini, Wizara ya Mifugo na Uvuvi, naitwa Omari Mtamike.
Ayelele mama, ayelele, ayelele, ayoyoyo, ayelele mama. Rasilimali za mifugo, kuhakikisha kuwa rasilimali za mifugo na uvuvi zinaendelezwa na kukuzwa katika mazingira endelevu kwa ajili ya ukuzaji wa uchumi na maendeleo, kuboresha maisha ya mwananchi na nchi. Tuimbe.
Mifugo ikikuwa, uchumi unakuwa, Tanzania inakuwa.
Tulinde rasilimali zetu,
Uvuvi ukikua, uchumi unakuwa, Tanzania inakuwa.
Pongezi kwa wizara.
Mifugo ikikuwa, uchumi unakuwa, Tanzania inakuwa.
Tulinde rasilimali zetu,
Uvuvi ukikua, uchumi unakuwa, Tanzania inakuwa. Pongezi kwa wizara.